Bila shaka hujambo popote pale ambapo inaitazama ChillnaSky. Karibu tena kwenye wasaa mwingine mzuri kabisa ambapo tuna mazuri ya kuyaongea na kuyajenga kupitia dakika kama 45 tulizonazo hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Mgeni wangu leo kwenye ChillnaSky anaitwa Fatma, waweza kumuita pia Fetty Slayer.
Mm.
Slayer kwa Kiingereza ni kama muuaji.
Mm.
Kwa wale ambao wametazama Game of Thrones wanafahamu King Slayer, yule mtu aliyemuua mfalme.
Mm. Mm.
So Slayer ndo yani jina fulani la kibabe, kama ukisikia Young Killer, sasa version ya kike sasa ni Fetty Sley.
Mm.
Mambo vipi Fatma?
Mambo fresh, ila sio Slayer, ni Fetty Sley.
Slay, yeah, okay.
Fetty Sley ni jina langu nimekata. Mimi naitwa Fatma Suleiman.
Ah. Oh.
Aha, sasa ni Fetty Sley.
Slay.
Lakini wengine wanakuambia yenye E sio yenye A pia.
Alafu yenye E sio yenye L, kwa sababu yenye hiyo ninayozungumzia mimi ni A.
Aha.
Kuslay.
Watu wengi wanasema Fetty Slay Queen.
Okay.
Sasa sio.
Ah, sasa tafsiri zinakuwa nyingi.
Zinakuwa tofauti.
Alafu mbaya zaidi kwa sababu watu sasa hivi hilo uslay queen kama
Slay Queen wanachukulia tofauti ya.
maisha ya kimtandao sasa hivi wanafikiria hivyo kwa sababu wanalisikia sikia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo jamani, sio hivyo, sio slay queen wala sio slayer kama mimi ambavyo nilikuwa nadhani.
Mm. Mm.
Ni Slay ambayo inatokana na jina la babake Suleiman.
Yeah. Slay. Suleiman, yeah.
Mambo vipi lakini?
Freshi.
Karibu siku nyingi, by the way, tulikaa tukazungumza.
Asante. Asante, nimefurahi kukuona tena.
Yeah, tupo tunadunda tunapambana, tutafanyaje?
Naona.
Sawa, so Fatma, leo sisi tunataka tukufahamu vizuri kabisa na ndio lengo la ChillnaSky.
Mhm.
Show hii tunapata fursa ya kuweza kuwajueni nyinyi kwa uzuri zaidi, au sio?
Na ni kweli. Mm.
Background, umetokea wapi na vitu kama hivyo, kabla ya kuja kwenye leo yetu, au sio?
Mm. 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 Yeah.
So Fatma, wewe ni wa wapi wewe?
Wa wapi kimkoa, wa wapi?
Yeah.
Okay, so yeah, mi naitwa Fetty Sley ama Fatma Suleiman.
Mm-hmm. Okay.
Ni Mtanzania kabisa.
Mm.
Mimi kwetu natokea mkoa wa Mwanza.
Okay.
Mkoa wa Mwanza. Nimezaliwa Dar es Salaam na kukulia Dar es Salaam.
Mm-hmm.
Nikasoma Dar es Salaam pia. Sana sana nimekulia Kinondoni. Mimi ni mtu wa Kinondoni, ukinishusha mtoto wa town, nimezaliwa Indumandala Hospital, Posta Town kabisa.
Okay. Mtoto wa town kabisa huyu. Okay. Mm.
Ehe. Lakini makuzi yangu yote Kinondoni. Yaani ukinishusha Kinondoni sipotei wala mtu yoyote hanipotei.
Mm-hmm.
Yeah, so nimefanya elimu yangu ya kuanzia nursery Kinondoni, primary Kinondoni, secondary Kinondoni, chuo tu ndo sehemu tofauti.
Mm. Okay.
Nilisoma Zanzibar.
Mm-hmm.
Na nilifanya Zanzibar, baada ya chuo nikapata kazi Zanzibar.
Kule kule. Okay.
So wakati nasoma nilikuwa pia nafanya kazi kwa sababu ilinibidi hivyo kwa sababu ya maisha.
Mm-hmm. Okay.
Kipindi hicho marehemu mzee wangu alikuwa ameanza kuumwa, kwa hiyo mahitaji fulani yalikuwa yanahitajika, alafu ikawa inaniumiza kukaa nyumbani alafu hakuna kitu.
Mm.
So nilibahatika kupata kazi katika kituo cha radio Clouds FM. Yeah.
Oh, kabla hatujafika huko mbali sana, turudi nyuma kidogo.
Mm, mm, mm,
Nafahamu kwamba kwenye familia yenu upo wewe, upo na Hardman pia.
mm. Mm-hmm, yeah.
So kwa wale ambao hawafahamu, Hardman ni kakaako kabisa ama mkoje?
Kakaangu kabisa. Hardman ni mtoto wa watatu, mimi ni wanne.
Mm. Oh, mnafuatana kwa hiyo.
Tunafatana.
Okay, Mkushi Hardman.
Na ndio maana tunafatana sana. Mkushi Bwana Rasta.
Yeah.
Na
Lakini yeye Mwanza sana kakaa, tofauti na wewe.
Hardman yeye amezaliwa Mwanza.
Au? Oh, okay.
Mm-hmm.
Ilikuwaje sasa hapo?
Wenyewe yeye na dada zangu wawili walizaliwa Mwanza wakakulia huko.
Mm. Yeah.
Kwa sababu mimi marehemu bibi yangu alikuwa haruhusu watoto, yani alikuwa anakumbatia watoto wote wote.
Mm.
Mimi kwa kuwa nilizaliwa huku, mamangu akaning'ang'ania huku. Kwa hiyo nikasoma huku, kwa hata kama likizo naenda tu siku 5 labda narudi, au shule ikifunguliwa bibi ananyang'anywa.
Okay.
Kwa hiyo ni sikuwa na time sana ya kule wala yani Mwanza sikukaa sana kama wenzangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi sana huku kina Hardmad wakipata tu nafasi wanaenda Mwanza. Kwa hiyo wenyewe wamezoea kule.
Okay.
Yeah.
Na kimuziki asili ya mpokuwa wadogo, kwa sababu sasa hivi inafahamika wewe tulianza kufahamu kama rapper, lakini ni mwimbaji vile vile. Hardmad yeye ni mtu wa reggae na dancehall. Muziki fulani hivi unatofautiana sana. Wewe inspiration ilikuwaje? Na ukiangalia kakako alikuwa na mwelekeo tofauti?
Yaani mimi vitu vyote ni Hardmad.
Oh.
Hardmad alikuwa na rap pia.
Okay.
Walikuwa wanakuja marapa nyumbani. Nilikuwa naangalizishwa, yani unakaa lazima umtizame huyu. Si unajua zile wewe inabidi umtizame huyu.
Okay.
Angalia anavovaa, anavoimba, anavofanya nini. So, yani kila kitu ni yeye, kuimba, kufanya, yeye alikuwa anafanya kila kitu. So, nikamfuata mwisho wa siku nikaona ngoja mimi niende huku ya.
Oh.
Lakini kila kitu ni Hardmad.
Okay. Well, so kitu ambacho it's sad kwamba waimbaji wengi wa enzi zako nyuma, ukiingia mtandaoni kutafuta nyimbo zenu ni ngumu sana kuzipata, hasa hasa nyimbo zako wewe ukirap zile za mwanzo kabisa. Hebu tukumbushe your biggest song, wimbo wako mkubwa kabisa wa rap ulikuwa unaitwaje ule?
Dibaji.
Dibaji.
Yeah.
Yes, Dibaji. Ile ngoma noma sana kwa sababu yani watu walikuwa kusikia sauti ya mwanamke ana rap enzi hizo zilikuwa kwanza wachache sana walikuwepo, ZB, RP, nani ule yuko Marekani sasa hivi?
Sana.
Anaitwa nani? Sister nani? Ni Rapi. Yeah, Rapi na Sister P.
Rapi yuko Marekani.
Yeah, Rapi ndio yuko Marekani. Kwa hiyo ulipokuja na wewe pia Fatma, watu walikuwa wanajiuliza okay, huyu ni nani amekuja kwenye Dibaji? Production ilikuwa nani ile?
Marco Chali.
Makochali. Na Makochali bado alikuwa mgeni kabisa, au si?
Na kipindi hicho Marco Chali alikuwa kama kawa Records Ubungo.
Kama Kawa Records. Yeah. Wow.
Watu wengi nilivyotoa ile kazi hawakujua ni nani.
Yeah.
Wako wanamwambia Marco, hii kazi ni ya Nazizi wa Kenya.
Ah.
Yaani hawakuwa wanaamini kipindi kile kwamba yani labda Mtanzania anaweza yani demu hivi anaweza akachana michano ile.
Yes, yes, yes.
Akawa anasema Nazizi, hii ni ngoma ya Nazizi, na beat ilivyokuwa bounce vile.
Yeah, yeah.
Wakanasema hii ngoma ni ya Nazizi. Marco akaniambia hapana, huyo ni Fatma huyo. Na nafurahi kulitamka kwamba katika ngoma, hata Marco alishaniambia katika kazi zote ambazo ametengeneza, yeye ndio kazi yake pendwa.
Yeah. Mpaka leo.
Alishawahi kuandika hata Instagram.
Okay. Wow. Kwa sababu kiukweli ni wimbo bora wa muda wote kwa nyimbo za rap za hapa Tanzania.
Yeah. Lakini ile ni remix, watu wengi hawajui.
Yeah. What is the story?
Ile ngoma nilifanyaga Downtown Records kwa Dimani kipindi Crank zinaanza.
Aha. Yes, yeah. Mnyamwezi sana Dimani.
Yeah, so nilikuwa mtu mwanamke wa kwanza kufanya Crank.
Okay.
Yeah, sema sidhani kama ilisambaa sana, watu wachache wanajua ile original version ya ile Dibaji.
Okay.
Yeah, ilikuwa inaitwa Don't Let It Go.
Aha.
Ipo, Marco anayo. Marco alichukua kwa ajili ya kupata tengeneza hii nyingine.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah, so ile ni hata ukisikiliza mwanzo unasikia sauti ya Marco anasema remix. Yeah.
Oh.
Yeah.
Okay. Na kipindi kile ile impact ya kutengeneza wimbo mkubwa kama ule, maisha yalibadilikaje kwa maana ya jinsi ambavyo watu wanakufahamu?
Ah, umaarufu ulikuwa mwingi.
Eh.
Umaarufu ulikuwa mwingi sana, marafiki wakaongezeka. Yaani ilikuwa hivyo. Ilinitoa kusema kweli, Dibaji ilinitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Okay.
Ilinisaidia kujulikana na watu zaidi, kupata nafasi za kurekodi studio nyingine.
Mm. Yeah.
Unapigiwa simu na watu, producer mwingine hata umjui, njoo tufanye kazi, unaonaje hivi.
Yes.
Sasa watu wengi walikuwa wananichukulia moja kwa moja kwamba mimi ni rapper.
Mm.
Kwa wananitengenezea mabiti kumbe mimi ile nilifanya tu.
Magumu magumu.
Na ile yani hata sikuplan chochote. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni siku ya Eid.
Mm.
Marco akanipigia simu ananiambia nina vibe. Nikamwambia Marco, mimi ni Muislamu, leo ni Eid. Ya sawa, lakini kuna beat nimetengeneza saa 4 asubuhi.
Okay.
Njoo studio.
Mm.
Akasema sasa namwambiaje mzazi wangu naenda studio Eid?
Alafu mzazi wangu mimi, mamangu ana dini sana sana, japokuwa anapenda kitu ninachofanya, na yeye ndio ni mtu mmoja anaweza kusema ni mtu wa kwanza kunipa support kwenye muziki mpaka leo.
Oh yeah.
Nikamwambia, akaniambia kama kuna kazi nenda. Sikuamini. So nikaenda mpaka Ubungo, nikafika, nikasikiliza beat, nikaanza kuchora, basi tukarekodi.
Kwa nini unasema kwamba watu walikuwa na kutreat kama mwana hip hop zaidi na wewe ulikuwa ni kama ulifanya tu, wakati rap yako Fatma it's on another level, yani hauko proud sana, na hata sasa hivi tunaona haurap sana.
Napenda kuimba zaidi, kusema ukweli.
Oh, okay.
Japokuwa nikitoa ngoma ya kurap watu wote wana,
Yeah, absolutely. Maki wewe ni noma kweli kweli upande ule.
yani sijui, lakini napenda kuimba kiukweli.
Aha. Okay.
Napenda kuimba zaidi.
Unajua sometime unaweza ukafanya kile ambacho wanapenda watu kuliko unachopenda wewe.
Yeah, ni kweli.
So this time nadhani uko mbele ya safari. Hebu jaribu kidogo kufanya kile ambacho sisi tunapenda. Tupe raha.
Kama nilivyotoa Shobo na Chidi Benz.
Yes.
Watu wamechanganyikiwa sana.
Hatari sana Shobo, tutaiongelea baadaye pia.
Shobo. Yeah.
Yes. Okay. Historia nyingine kubwa kabisa yako Fatma, ambayo hii uzuri ipo kwenye mtandao. Ukiangalia YouTube utakutana na ngoma inaitwa Kutoka Mwanzo, I think.
Toka Mwanzo, ya.
Toka Mwanzo yake Diamond, Romy Jones wamekushirikisha wewe Fatma.
Diamond Platnumz.
Kipindi hicho wewe ulikuwa star, wao nilikuwa naangalia by the video nacheka sana, nikasema maisha
Wao wanajitafuta ya.
haya kikweli, ukimwangalia huyu Diamond alivyokuwa miaka hiyo karibu 10 iliyopita, na leo hii huyu msanii wetu mkubwa hapa Tanzania, unasema usicheze na maisha, yani kila kitu kinaweza kikatokea.
Kabisa.
So hebu tupe story ya hiyo.
Yaani mi naona ni gwaridi limetokea hapo, yani nyuma geuka.
Yeah. Aliyekuwa nyuma kawa wa kwanza.
Ya, ndio limetokea.
Aha.
Yeah, so hatari, maisha hatari.
Yeah. Hebu tupe background story kidogo ya kutano na hawa jamaa.
Mimi nilikutana na Nasibu, anapenda kumuita hivyo.
Yeah. Yeah.
Diamond Platnumz.
Okay.
Nilikutana naye nyumbani kwetu. Mwanzo sikumfahamu. Nilikuwa namfahamu Romy kwa sababu janja mjanja, alafu sijui kama alikuwa anakaa.
Okay. Maki Romy mjanja mjanja siku kitambo.
Sisi kwetu ni Kinondoni Biafra, upande wa pili wa kiwanja. Romy kwa kuwa nilikuwa nikimuonaona maeneo ya Kinondoni na niliwahi kusikia anakaa Kinondoni Biafra kwa upande ule mwingine tofauti na upande wetu.
Okay.
So haikuwa shida sana kwangu mimi kukubali yeye kuja. So akaja wakaniambia, yeye kwanza aliniambia Diamond alikuwa nyuma nyuma. Sijui alikuwa ni muoga, sijui. Lakini Romy ndo mjanja mjanja, si unajua.
Okay. Okay.
Yeah, so akaniambia, nikamwambia sasa mimi sawa, lakini siwezi kufanya chochote bila kumwambia mama yangu. Yeah, so nikamwambia mama, wakaja na yeye Nasibu akaja ndani, wakaongea na mama. Mama akamwambia sawa, hamna shida. So ikapangwa siku, wenyewe alirudi nafikiri kwa producer.
Okay.
Ikapangwa siku, akaja akanichukua, tukaenda Kariakoo.
Studio gani?
Na kwa J Silk, sikumbuki ilikuwa inaitwa nini.
J Silk ndiye aliproduce ile ngoma.
J Silk aliproduce, sikumbuki studio ilikuwa inaitwa nini. Nakumbuka ilikuwa Kariakoo, sijui mtaa gani ule.
Aha.
So tukaenda tukafanya kazi, ikaisha kama kawaida. Mimi kazi zote ambazo zilikuwa zikifanyika lazima nimrudishie mama asikilize, kwa sababu anapenda na anajua muziki, atakwambia hapa sauti hivi, hapa hivi, mbona maandishi hapa hivi, yani anajua.
Oh. Oh yeah.
Hata marehemu baba alikuwa ni hivyo.
Okay.
So akasikiliza akaona iko sawa sawa, safi. Ikafika time ya kufanya video kwa Freddy Nyantori alifanya, tulifanyia Tegeta.
Okay.
Kuna nyumba moja sikumbuki hata ni wapi, Mungu wangu. Kachukuliwa siku hiyo lakini kabla ya hapo nakumbuka tulipewa hela na manager wa Diamond kipindi hicho, brother mmoja alikuwa anaitwa Chizo Mapene, tulikuwa tunamuita.
Eh. Mm. Ehe.
Na yeye alikuwa ni mtu wa Kariakoo. So akawezesha, tukaenda kutafuta nguo. Tulianzia, tulitembea kutokea Mwenge sijui mpaka wapi tunatafuta.
Mko wote watatu?
Nilikuwa na Nasibu, mimi na Nasibu nafikiri. Na Romi alikuwepo.
Okay.
Ya, na Romi alikuwepo.
Kwa mguu hapo.
Kwa mguu. Mwenge Mwenge, maduka huku nyuma nyuma huku. Tembea sana. Yeah, so tukatafuta nguo, tukaenda kushoot. Tukapeleka sehemu hizo, I mean TV stations. Sasa enzi hizo kulikuwa kuna, ilikuwa ni Planet Bongo, lakini ilikuwa ya Salama Jabir ile.
Yeah.
Nyimbo yako ikiwekewa, walikuwa wanaita nini? Yaani ni kama ile kikaangoni sijui.
Yeah.
Inawekwa video alafu wanaanza sasa.
Kama kuijadili.
Nakumbuka siku hiyo tulikuwa nimekaa sebuleni, mimi, mama yangu, marehemu baba, tunatizama ile video. Salama aliponda vibaya.
Uwa sana.
Aliua mpaka mamangu alijisikia vibaya.
Aliua nini?
Aliwaua kina Diamond sana. Haya makoti, walivaga makoti makubwa afu wenyewe walikuwa wembamba. Hivi haya makoti wamezima wapi hao? Waangalie kwanza, sijui nini. Bora hata huyo dada, sijui nini. Na mimi nilikuwa chembamba. Mama akasema jamani, sasa watu wanajitahidi kama hivi, huyu binti sijui nini nini. Lakini alipita yote ya.
Okay.
Nafikiri hata Salama sasa hivi akifikiria alichosema.
Wow.
Yeah, so hiyo ndio ilikuwa story.
Wow. Ni story ambayo kwanza hiyo ndio ilikuwa ngoma ya kwanza ya Nasib kurekodi.
Ya Nasib ya kwanza.
Wow. Of course, watu wengi sana wangependa kujua kwamba hiyo transformation kutoka Diamond huyo ambaye kwenye ile video unamuona alivyokuwa mnyonge na hizo situation alizopitia, na leo hii amekuwa huyo msanii mkubwa.
Bonge la mtu ya.
Hiyo inakupa funzo gani kwenye maisha na ili watu waweze kuchukua kutoka kwenye hiyo story?
Kwangu mimi inanifundisha kuwa na subira.
Okay.
Kuwa na subira alafu kuto kukata tamaa. Kama una wazo, una ndoto yako ambayo unaiamini na wewe pia unajiamini kusimamia, inabidi kuisimamia.
Yeah.
Kwa sababu unakuta mtu mwingine anakuwa hana msimamo kwenye maisha yake. Hata vitu vya kawaida tu. Unaweza tu ukamuuliza labda unataka kitu gani? Anakuambia nataka labda kwa mfano soda labda. Nataka kwa mfano labda soda nyeupe. Hujafika karibia na duka, nataka nyeusi. Subiri kwanza, hebu niletee. Mimi nafurahi kwa Nasibu, mimi niko so proud kwake. Hata yeye nilimwambia kwa sababu nishawahi kukutana naye pia.
Oh yeah.
Nishawahi kwamba yani ninafurahi sana alivyofikia. Sana. Kwa sababu kasimamia kila kitu, kasimamia ndoto, kasimamia jina lake. Mtu mwingine angekuwa ameshabadilisha.
Yeah.
Kwa hiyo ile wazo lake kwamba mimi ni Diamond Platnumz limempeleka huko alipo, katilia juhudi na kila kitu. Sasa Diamond imekuwa kweli Diamond.
Sure.
Umeona? So mimi niko so proud kwake sana sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimejifunza kuwa na uvumilivu, yeah, kuwa na uvumilivu, subira na kutilia mkazo kile kitu ambacho unakitaka, kwa sababu maisha yanabadilika muda wowote yani.
Mm-hmm. Yeah.
Ya, kila kitu Mungu ndo ameshikilia. Kwa hiyo muda wowote akisikia kugeuza tu, muda wowote.
Na kwa ulivyomsoma kipindi kile bado mdogo na nini, uliona ule aggressive wake tangu enzi hizo? Maana yeye wengi wanamuelezea kama ni mtu ambaye yuko aggressive sana kwenye kazi yake.
Ile njaa fulani ya ile alikuwa nayo.
Yeye njia yake. Aha.
Ile alikuwa nayo kabisa. Alikuwa nayo tangu kipindi kile.
Oh yeah. Okay.
Hapa tufanye hivi, tufanye hivi. Yaani ni mtu fulani wa mipango mingi. Yeah.
Na walikuwa tight kiasi gani na Romi? Kwa sababu baada ya Diamond kuwa na jina kubwa ndo tukaanza kuconnect, kumbe huyu ni binamu yake, kumbe wameanza kuwa karibu kitambo sana. Yani wewe ulikuwa na bahati ya kuwaona.
Walikuwa tight sana kiasi cha kwamba mimi mara ya kwanza nilikuwa najua ni washikaji.
Oh.
Mimi walivyokuja kwetu sikuwa najua kama ni ndugu.
Okay.
Ya, lakini nilijua ni ndugu baada tu ya ile video.
Okay.
Ya, lakini walikuwa tight na nafikiri bado wako tight hivyo.
Wow. Yeah. Yeah, kila mmoja anaona undugu wao unavyoendelea vizuri sana. Huyu ni Fatma aka Fetty Sley.
Tumerudi nyuma kidogo, nilimkatisha kidogo kuhusiana na story ya radio na Zanzibar. Kuna story nzuri sana huko Zanzibar ambayo tutakuja kuzungumza baada ya break fupi. Endelea kuwa nami hapa kwenye ChillnaSky. I'll be back.